Mimi naitwa Ismail Juma Slim, umri wangu miaka 75. Kwa asili nimezaliwa hapa Kilwa Kisiwani, na mimi natokana na kizazi cha Khalfan bin Hemedi. Khalfan bin Hemedi amemzaa binti Khalfani, binti Khalfani amemzaa Fatuma binti Salim, Fatuma binti Salim amemzaa Bisoda, Bisoda amenizaa mimi. Kwa hiyo kizazi changu, vizazi vitano vyote vimezaliwa hapa Kilwa Kisiwani. Kisiwa hiki si kikubwa sana, lakini kina ardhi ya kilimo, na wenyeji wa hapa pato lao kubwa ni bahari, ni uvuvi wa asili na uvuvi wa kisasa, lakini pia ni wakulima. Wanalima mtama, wanalima mihogo, mazao kama korosho, embe na mazao mengine mengine. Lakini pia hapa kuna aina nyingi ya matunda ambayo inasadikiwa wameleta watu kutoka nje waliohamia hapa, ama nadhani Washirazi au watu wa Oman. Kuna maeneo kama Selous ambayo ni kama kilomita 90 kutoka makao makuu ya hapa Kilwa Masoko. Kuna fukwe mzuri sana, kuna sehemu ya uvuvi, mapango yale ambayo vita ya Majimaji ilikuwa kule Kipatimu. Kuna vitu vivutio vingi sana. Tunashauri watu wafike, hata watu wake pia ni utalii. Tunayo misikiti. Miongoni mwa misikiti hiyo kuna msikiti mkubwa ambao ni mzima. Msikiti huu unasadikiwa una zaidi ya miaka 1000. Wito wangu kwa serikali, TAPA na TAWA ni kwamba tuutangaze huu msikiti, tuwekee huduma kwamba watu wanaweza kuja pale kuja kuona msikiti ambao una miaka 1000. Wanaweza kuja wakasali pale kufuatana na imani yao, na nchi itapata pesa, Kilwa watapata pesa, watu wa Kilwa Kisiwani watapata mapato, kwa sababu ni msikiti wa kale sana. Wito wangu mimi kwa vyombo vya habari, mutangaze huu msikiti kwamba kuna msikiti Kilwa Kisiwani una zaidi ya miaka 1000, na miongoni mwa msikiti hiyo mmoja unatumika hata hivi leo. Kwa hiyo ningeomba ufanyiwe matangazo ya kutosha ili watu waje kama vile wanavyokwenda Istanbul kuangalia msikiti ambao hauna umri mrefu kama huu wa Kilwa Kisiwani. Nawakaribisha sana Kilwa, karibuni sana Kilwa Kisiwani.